Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, I hope uko poa mtongo wa nguvu na unaendelea kuzienjoy zote kali kutokea hapa hapa. Lakini pia I hope basi utakuwa tayari umekwisha kusubscribe. Basi mimi nikwambie nataka kumaliza weekend poa kabisa kwa kukupa good news kutokea katika kiwanda cha burudani, na tunatambua kwamba hii hapa ndo mahakama halisi ya burudani. Of course tuko katika janga kubwa katika kipindi kigumu cha corona ama COVID-19. Lakini ni jinsi gani basi wale ambao at least kidogo Mungu yani wana mafanikio fulani basi wanaangalia kwa upande wa pili kuna watu ambao hawana mafanikio ambao wao wameyafikia. Ni watu wachache sana wanaweza kusaidia wenzao katika kipindi hiki wakiamini kwamba kuna maisha magumu zaidi yanakuja hapo mbele, japokuwa tunaomba ili nalo lipite, lakini wengi wamekuwa wagumu kuweza kusaidia wale. Kuna watu ambao kazi zao zimesimama, kuna watu ambao maisha hayaendi, kuna watu ambao walikuwa wakipata mlo mara moja, lakini sasa hivi hata huo mlo mara moja kwao inakuwa ni ngumu. Basi kuna mwenye nacho ameona basi so kesi, acha nigawane na wenzangu, tutakapoishiwa wote basi God atabless na kujua basi maisha yanaendaje. Mungu anakupa mtihani na anajua pia utautatua vipi. Kutokea katika kiwanda cha Bongo Flava, mtu mzima Nasibu Abdullah maarufu kama Diamond Platnumz ameamua kutoa, ametoa na ametoa sana. Of course ameamua kuchangia kodi ya miezi mitatu mitatu kwa familia 500. I say, so kitu kidogo. Yani ukipiga hayo mahesabu, of course Diamond anaenda kumwaga hela nyingi sana. Lakini ameona sio kesi, apunguze na agawane na maskini wenzake, kwa kuwa huko ndiko ambako ameweza kutokea. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kushare na sisi picha ambayo basi imeandikwa tu maneno yaliyosomeka, shida yako ni shida yangu, pamoja tutaishinda corona, hili nalo litapita. Of course akaamua pia kuweka kwa kimombo zaidi, akaandika your problem is my problem, together we can fight corona, this too shall pass. Hizo picha ameambatanisha na ujumbe mzuri ambao basi utawapa watu matumaini, hata ambaye kodi ile haitamfikia lakini atapata matumaini na kuendelea kumwombea Diamond baraka tele tele tele. Kupitia ukurasa wake wa Instagram na nukuu kile ambacho ameweza kukiandika. Ameandika, najua katika kipindi hiki cha corona mambo mengi hayajakaa sawa, hususani upande wa biashara nyingi zimeshuka na kupelekea hali ya kifedha kuyumba na mambo kuwa kidogo magumu kwa wengi wetu, japokuwa na mimi ni miongoni mwa walio ndani ya janga hili, lakini nimeona walau kwa kidogo changu nilichonacho nitoe kusaidia kulipa kodi za nyumba kwa miezi mitatu mitatu kwa familia 500, walau kusaidia katika kipindi hiki kigumu cha kupambana na virusi hivi vya corona. Licha ya kuwa taifa moja, lakini siku zote mmekuwa familia yangu kupitia muziki wangu, hivyo naamini shida yenu ni yangu na tabasamu lenu ni langu pia. Jumatatu nitaweka rasmi utaratibu wote wa namna gani familia hizi 500 zitaweza kupata kodi hizo za nyumba. Aka hashtag hili nalo litapita, shida yako ni yangu, pamoja tutashinda corona. Of course mimi wacha pia nitoe kongole kubwa sana kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa nini? Kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Lakini pia haikuishia hapo, kupitia kitu kikubwa ambacho ameweza kukifanya mtu mzima Diamond Platnumz, basi kuna ambao pia wameguswa. Na of course alichokifanya Diamond basi kitapelekea na wengine waweze kuiga mfano wake na kuwa mfano wa kuiga. Of course Wema Isaac Sepetu, Madam Sepetu, ambaye basi pia alishawahi kuwa na mahusiano kimapenzi na mtu mzima Diamond Platnumz kipindi anaanza kutoka katika game hii ya Bongo Flava, ameweza kuja na lake la moyoni. Amejaribu kujizuia lakini amefukutuka, amepata fukuto, akaona asije akafa na kitu kikiwa moyoni. Ametoa ujumbe mzito, ujumbe mrefu ambao basi I say kweli ameonyesha kwamba kweli Diamond kafanya kitu. Of course kupitia ukurasa wake wa Instagram pia ameweza kuposti zile picha ambazo aliziposti Diamond ambazo ziliandikwa shida yako ni yangu, pamoja tutaishinda corona, hili litapita. Your problem is my problem, together we can fight corona, this too shall pass. Kisha akaandika ujumbe ulioambatanishwa na picha hizo, akaandika caption ambayo mimi nainukuu: Wanasema unapotoa na Allah pia anakuongezea pale ulipopungukiwa. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi aende akakuongezea maradufu. Kutoa kweli ni moyo na sio utajiri, maana kama ingekuwa ni utajiri basi nina imani wangefanya madoni wengi hapa mjini. But why you? I have always known you to be a sweet and caring person from day one. Kumbuka ulipotoka ni moja kati ya sifa ulizonazo, na kwenye nyimbo pia ulishawahi kutuambia kuwa na bata unakulaga we na rafiki zako na kucheza rege na maskini wenzako. Hichi unachoenda kukifanya ni zaidi ya bata na rege. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Unastahili dua za heri na baraka nyingi, na nina uhakika tayari unazo na unaenda kuzipata nyingi zaidi na zaidi, cause you deserve it. Nimejifikiria sana kuposti hii kitu, ila kila nikiwaza nisiposti nafsi inanifurukuta, ndo nikasema ala, nikasema aha, jamani, nini kujikalfish nafsi, nimeposti. God bless you Nasibu Diamond Platnumz. Sijui nizime comments. Ah, bwana sizimi. You are a true definition of an icon. Of course. Hicho ndio kitu ambacho ameweza kukiposti Madam Sepetu, mtu mzima Sepetu. Ameguswa na kitu ambacho ameweza kufanya Diamond Platnumz. Na of course Diamond amefanya kitu kikubwa, na ninaamini kwamba wengi wanasema kwamba ukitoa usitangaze, ukitoa mkono wa kushoto mkono wa kulia usielewe. Lakini Diamond Platnumz naamini kwa kufanya hivi basi amefanya ili basi kugusa wale wengine na kuwakumbusha wale wengine wenye uwezo wa kuwasaidia maskini, basi katika janga hili basi ameweza kuwakumbusha. Na ninaamini kupitia Diamond Platnumz kuna zaidi ya watu 100 nyuma wanakuja na kufanya kitu ambacho ameweza kukifanya Diamond kwa kutoa misaada kwa watu wasiojiweza katika kipindi hichi kigumu. Tunajua corona bana imeua ajira nyingi za watu. Corona imesababisha maskini waongezeke. Corona imesababisha watu kulala njaa. Corona imeshusha uchumi kwa baadhi ya watu. Basi ninaamini kupitia Diamond Platnumz wengi basi wataweza, ambao Mungu amewajalia na wana uwezo walau, basi wataweza kupita kufanya kitu ambacho amekifanya mtu mzima Diamond. Tunaamini hilo na tunaomba basi popote pale ambapo mnatusikiliza muweze kufanya kitu ambacho amekifanya Diamond, kama tu una uwezo wa kufanya kitu. Sio lazima ufikie kiwango cha Diamond, lakini pale ambapo unahisi kwamba unaweza ukagawana na wenzako, fanya hivyo na Mungu atakubariki. Mungu endelee kutuepusha na janga hili zito la corona, na ninaamini basi hili nalo litapita. Dropisha comment yako hapo chini uniambie basi na wewe umepokea vipi swala la Diamond Platnumz, lakini pia nikwambie siku ya kesho utaratibu atakaotoa Diamond Platnumz tutakusogezea kupitia hapa hapa. Unachotakiwa ni kusubscribe na kustay tuned na sisi, usisogeze wala usihame. Stay tuned, utapata zote kali na mwendelezo wa habari hii ya Diamond Platnumz, utaratibu gani, ni kina nani watafaidika na hicho ambacho Diamond Platnumz anaenda kukifanya.